A private security officer should not lose a lifetime of savings because a child, spouse, or parent falls ill. Through the Social Health Authority, we are building a healthcare system in which treatment is determined by need rather than income. Nyinyi mnaelewa leo kila mmoja wetu hapa kwa kisheria ni lazima awe memba wa SHA. Ndio ukikuwa mgonjwa, serikali ya Kenya iweze kukulipia gharama ya matibabu. Na tumesema hivi, wewe ambaye ni mwananchi mdogo utalipa shilingi 660 kila mwezi, na bili ya hospitali hata ikikuja shilingi milioni 1, serikali ya Kenya italipa bili yako ya hospitali, ya mtoto wako, ya mke wako na ya jamaa yako. Na ndio tumesema hivi, hawa private security companies, kuna wengine ambao hawalipii wafanyikazi wao SHA. Kuna wengine ambao hawalipii nyinyi private security officers pesa yenu ya SHA. Mimi nataka nisimame hapa niwaeleze ya kwamba it is mandatory, kwa sababu tunataka kila mmoja wenu asiuze shamba yake ama mali yake ama akose kwenda hospitali kwa sababu hana pesa ya kulipa hospitalini. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali kwa sababu kila mmoja wetu ni Mkenya. The child of a private security officer must have the same opportunity to learn, advance, and fulfill their potential as the child of any other Kenyan. Our investments in education are intended to ensure that talent, not